Kuwa ni nafasi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni nafasi ulionayo. Sababu ya pili tukazungumzia sababu ya pili tukazungumzia kupandishwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili tukazungumzia kupandishwa viwango vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hizo ni sababu ambazo tulijaribu kujifunza kulingana na vile Roho Mtakatifu alivyopenda tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya tatu ambayo tunaenda kujifunza leo inasema kurudishwa kwenye njia yako ikiwa umetoka nje ya njia. Kwa nini tunayapitia magumu ikiwa Bwana amekuchagua au Mungu amekuchagua? Pointi ya tatu, kurudishwa kwenye njia yako. Kurudishwa kwenye njia yako. Kurudishwa kwenye njia yako ikiwa umetoka nje ya hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anapochaguliwa na Mungu, mara nyingi sana Mungu akitaka kupeleke mahali, kunakuwa na mahali anatamani upite. Na tunaposema kwamba kunakuwa na mahali anatamani upite, tunamaanisha kwamba Mungu akikuchagua anakupa taratibu, anakupa kanuni, anakupa sheria za kufuata ili uendane na machagulio yake. Naomba nirudie. Mungu anapokuwa amekuchagua anakupa kanuni, sheria, utaratibu wa kufuata. Mungu anapokuwa amekuchagua anakupa kanuni, sheria, utaratibu wa kufuata ili uendane naye. Mwongozo. Kwa anapokuchagua lazima akupe mwongozo, na ndani ya huo mwongozo ndo tunakuta nini? Utaratibu, sheria na kanuni za kufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa huo mwongozo unaopewa na Mungu ndo tunasema ni njia. Huo mwongozo unaopewa na Mungu ndo tunasema ni njia, kwa sababu ndani ya mwongozo utakueleza kwamba utoke hapa uende hapa utafika hapa. Sheria itakueleza ukiwa unatembea usifanye hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni zinakuambia kwamba ukienda hivi utapata hiki, ukienda hivi utapata hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana tunatamani kujifunza hii pointi ambayo inasema kurudishwa kwenye njia yako ukiwa umetoka nje. Kwa kumbe kuna wakati mwingine twaweza kuyapitia magumu kwa sababu tumetoka nje Kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine tutaanza kuyapitia magumu kwa sababu tumetoka nje ya njia ya nani? Ya Mungu. Na kutoka nje sio kwamba hajakuchagua, anakuwa amekuchagua, ila wewe umeenda nje ya kanuni za nani? Za Mungu. Umeenda nje ya sheria za nani? Za Mungu. Naomba nikuulize mfano. Tunapokuwa tunaenda kuajiriwa, wangapi wameajiriwa kazi mbalimbali? Walioajiriwa wangapi wameajiriwa? Nyosha mkono. Uliyeajiriwa, sio uliyejiajiri, uliyeajiriwa, aidha mwalimu, uliyeajiriwa. Wachungaji hamjaajiriwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka nikizungumze kwamba unapokuwa umeajiriwa, cha kwanza unapoenda kusaini mkataba wa ajira, unakuwa na kanuni, taratibu na sheria kwamba unatakiwa uenende 1, 2, 3, 4, 5, si ndivyo? Kitu gani kinamfanya mchungaji afukuzwe kazi au mwalimu afukuzwe kazi au dokta afukuzwe kazi? Ni vitu gani vinavyofanya afukuzwe? Ni kwa sababu anakuwa ametoka nje ya nini? Ya njia ya ile ajira inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa huyu mtu aliyeajiriwa akitoka nje ya njia na baada ya kuondolewa kwenye ile njia, ataanza kuona ugumu kwa sababu kuna mazingira aliyazoea kuyafanya akiwa kazini, si ndio? Lakini haina maana hajachaguliwa, kwa sababu kuchaguliwa ni professionality, si ndivyo? Kwamba huyu ni mtu fulani. Kwa ina maana akirudi kwenye njia, kwa sababu amechaguliwa kuwa dokta, ana uwezo wa kuingia kwenye ajira nyingine, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hata Mungu anachokifanya kwa watu waliowachagua, hakuna mtu anamchagua bila kumpa misingi, bila kumpa kanuni, bila kumpa taratibu. Kwa anapokuchagua lazima akwambie, mwanangu, tutaenenda 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukienda tofauti, si Mungu anakaa mbali kidogo? Akikaa mbali kidogo, Mungu akikaa mbali nini kinatokea? Shetani anakaa karibu na wewe, si ndivyo? Na shetani siku zote hajawahi kukaa karibu na wewe akakutengenezea maisha mazuri, lazima akushurutishe. Na ndio maana Biblia inasema shetani ni baba wa nani? Wa uongo. Kwa nini? Atakuonyesha, atatoa ulili wa kukuonyesha kwamba kama anataka kukusaidia, lakini akishakubana kwenye kona anaanza kukupa kichapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunasema kwamba wakati mwingine Mungu anakuwa anaruhusu yapitie magumu ili akurudishe mahali alipokuwa anataka ukae, mahali ambapo alikuwa anataka upite, mahali ambapo alikuwa anataka uende, mahali ambapo alikuwa anataka upafikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma na mimi kitabu cha Mwanzo. Fungua Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu, kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti wa bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakafumbuliwa macho wakajijua kwamba wa nini? Wauchi. Wametoka kwenye njia. Ni kanuni tu. Yaani Mungu aliwapa misingi, kanuni na sheria kwamba kwa sababu nyie ni mwendelezo wa ufalme wa mbinguni, nyie mnasimama badala yangu, ninataka mtatumia kila kitu kwenye hili shamba, lakini hamtatumia hiki kitu kwa sababu hiki ni kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia yao kukaa kwenye bustani ya Eden ilikuwa ni kuhakikisha wanafanya chochote, lakini hawali matunda ya mti wa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mahali popote tunapokuwa, kama uko chini ya mtu fulani, ni lazima ufuate misingi, taratibu na kanuni za huyo mtu. Ukikosea ukatoka nje ya huyo mtu, ina maana wewe unakuwa umetoka nje ya njia inayotakiwa ikusaidie kupitia huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukikosea kwa lugha nyingine tunasema wewe umeasi. Ukikosea kwa lugha nyingine tunasema umetenda dhambi. Dhambi sio tu kuua. Dhambi ni kwenda kinyume na taratibu na kanuni na sheria za aliyekuweka hapo. Kwa kama Mungu ametuchagua, tunahitaji kuenenda sawa sawa na vile yeye aliyetuchagua tuwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine Mungu ametupa sheria za kawaida nyepesi kabisa, lakini kwa sababu ya kutafiti, kutaka kujua, tunakiuka taratibu za Mungu. Sio kama unanielewa? Yaani Mungu aliweka kanuni rahisi kabisa kwa Adam na Eva. Akamwambia Adam na Eva, Bwana, yani ndege wa angani mtakula, wanyama wa mwitu mtakula, nini nini mtafanya, matunda mtakula, mboga mboga mtakula, lakini ili mimi niheshimike kwenu hamtakula kila kitu. Mimi nimeweka mti wa katikati, huo unaleta heshima, unanitofautisha kati ya wewe na mimi Mungu. Sio kama unanielewa? Yaani aliweka tu utofauti. Yaani kama vile mama nyumbani ukisema utaingia kabatini au utaingia kwenye friji utachukua chochote, lakini ile juisi ambayo mimi nimeisaza usiichukue. Alafu unakuta mtoto ndo anaenda kuchukua ile ile, anaacha soda zingine. Amekiuka kanuni. Sio kama unanielewa? Amekiuka nini? Kanuni. Tunafanyeje? Akikiuka kanuni tunafanyeje? Tunamwadhibu, hatumwachi. Kwa sababu tunajua tusipomwadhibu atakuwa anachukua vya kwetu. Kuna siku ataingia mpaka chumbani kukuchungulia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hata Mungu naye pamoja na kutuchagua, lakini hatamani tumchungulie. Sio kama unanielewa vizuri. Hatamani twende tumchungulie, anatamani tufuate kanuni na misingi na taratibu alizoziweka ili tuseme yeye ni Mungu, sisi ni wanadamu, lakini kupitia yeye chochote tunachoomba kwake tunakipata kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na bahati mbaya sana shetani ni mkorofi. Yaani shetani kazi yake ni kututenganisha na aliyetuchagua. Na ndio maana ukiangalia Mwanzo wanajua kabisa na wanajua kabisa kwamba hawatakiwi kula mti wa nini? Wa katikati. Shetani anaenda kwa kuuliza, anasema ati Unaelewa ati ni neno la uchokozi. Sio kama unanielewa. Ni neno la kumchokoza Hawa. Anamuuliza ati mmeambiwa msile matunda yote? Ukiona mtu anakudadisi dadisi, kuna wakati anaweza kama ametumiwa na shetani. Sio kama unanielewa. Anakudadisi, wewe unafanya fanyeje hapa? Si nini nini nini, kumbe anakuchota. Na ndivyo shetani alivyofanya kwa Hawa. Na Hawa kwa sababu hakuwa makini akaanza kutoa siri kwamba hapana, Mungu hajasema tusile matunda yote. Yote tunakula kasoro, yote tunakula kasoro mti wa katikati. Shetani anasema Mungu huyu anajua mkila mtafanana. Sasa wewe kama Mungu ndo ameumba, alafu unasema akila mtafanana, hivi kweli hata Hawa naye kweli hapo? Yaani wangesema tu tumuulize Hawa siku ile kwamba hivi kweli ulifikiria kwamba yeye ndo ameumba, alafu shetani anakuambia ukila mtafanana naye? Yaani angeliweza hata kubadilisha kwamba hata wakila wafe, hata wakila wapotee, hata wakila wayeyuke. Si ndo ameweka? Shetani anakuletea vimaswali vya kujiuliza ili tu utoke kwenye njia nani? Ya Mungu. Na anapokuletea vimaswali anakuletea kama vitu vizuri sana machoni pako. Yaani unapokiona hivi, umeona wale watu wanaofanya uzinzi, yaani zile changamoto zinapoanza, hazianzi kama changamoto, zinaanza kama kitu kizuri. Yaani anaanza kuona kama hiki kitu hakiwezi kikanipa shida. Lakini kwa kadri anavyoenda, siku akifanya ndo anaanza kujuta, hiki kitu hakijakaa sawa. Shetani ana kawaida kuonekana kama malaika wa nuru anapokuja kukushawishi. Lakini akisha kushawishi anakaa pembeni, ndo naanza kumuona kumbe ni wa mapembe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Shetani anaonekana kama malaika wa nuru. Yaani anapokuja kwako anakuja anakupetipeti. Wewe hujaona wanawake wengi wenye uchungu waliofanyiwa vitendo vya ajabu hawakuwa na uchungu. Walikuwa wanahisi kama hao watu wanawapenda, lakini kumbe wamekuja kuharibu maisha yao nao wakaondoka. Ina maana shetani anaonekana kama malaika wa nuru, lakini akiondoka anaonekana kama ni mtu mwenye mapembe. Sasa pale anakaa pale, anaanza kusema mimi ndo nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa ati, jifunze kuikataa ati hata kabla hujajibu. Mtu anapokuuliza kitu ujifunze kwamba hata Hawa aliambiwa ati. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote tunachokifanya lazima tujifunze kuto kukubali kabla hujafikiria mara mbili mara tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa tunapozungumzia hii point tunamaanisha ni kutoka nje ya kanuni za nani? Za Mungu. Na ukitoka nje ya kanuni za Mungu ina maana tayari umeshafanya nini? Umemwasi nani? Mungu. Kwa tunasema ukiasi na maana umetenda nini? Dhambi. Kwa tunasema dhambi ni uasi. Na kama dhambi ni uasi, ni kwenda kinyume na aliye kupenda au kukujali. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaruhusu tuyapitie magumu kutokana na kukosea kanuni zake. Mungu anaruhusu tupitie magumu kwa sababu ya kukosea nini? Kanuni zake. Kwa sababu hakuna mfalme katika ufalme ambaye anaruhusu watu waende kinyume na taratibu za ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 22. 17 mstari wa 22. Mstari wa 22 anasema hivi: Nao wana wa Israeli wakaendelea katika dhambi zote za Yeroboamu alizozifanya, hawakujiepusha nazo. Hata Bwana akawaondoa Waisraeli wasiwe mbele zake, kama vile alivyosema kwa kinywa cha watumishi wake wote manabii. Basi Waisraeli walichukuliwa mateka katika nchi yao wenyewe, waende nchi ya Ashura hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni taifa teule, si ndivyo? Tunaposema ni taifa teule, ina maana ni taifa lililochaguliwa. Tunazungumza unachaguliwa, lakini unapitia magumu. Israeli ilikuwa imechaguliwa na nani? Na Mungu miongoni mwa mataifa yote duniani. Kwamba miongoni mwa mataifa yote duniani, pamoja na kwamba Israeli ilikuwa ni ndogo, lakini ndio Mungu alichagua ili kuaibisha mataifa makubwa. Sio kama unanielewa? Lakini pamoja na kuchaguliwa kuaibisha mataifa makubwa, Biblia inasema kwamba Israeli walipotenda dhambi, aliruhusu wakaende kwenye utumwa. Aliruhusu wapite kwenye nini? Kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wakati tunapita kwenye changamoto na shida na mateso kwa sababu tumetenda nini? Dhambi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni kupinga kanuni za Mungu. Dhambi ni kukataa kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine wengi huwa wanaangalia kwamba kuna kipindi alikuwa na maisha mazuri sana, alikuwa na mambo mazuri sana, kila anachokifanya kinafanikiwa, lakini alipoingia kutenda dhambi, ghafla mambo yakaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao unamtumainia Mungu unatakiwa ujichunge sana kuliko mtu mwingine yeyote. Wewe uliyeokoka unatakiwa ujichunge sana kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu muda wote tunatafutwa. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri uko sahihi, kumbe shetani amekutegea mtego, kwa sababu kuna wakati shetani anapotaka aingie ndani yako, akija ukiwa na moto wote wote, hawezi akafanya chochote, kwa sababu moto unamteketeza, moto unamfanya apate shida. Sio kama unanielewa? Kwa shetani anachokifanya, akitaka akupoteze kwenye njia ya Mungu, anaanza kukupoza taratibu. Anakupozeje taratibu? Kuna baadhi ya kanuni ambazo ulikuwa unaenda nazo na unamuona Mungu akitenda kwenye maisha yako, anaanza kuondoa sheria moja baada ya nyingine, anatoa kanuni moja baada ya nyingine, anatoa misingi moja baada ya mwingine. Baadaye unakuta ulikuwa unaomba mara tatu usiku, labda saa 2, unaamka saa 9, unaamka saa 11 kuomba. Baadaye unakuta anatoa, unakuta baadaye umeomba saa 2 umepitiliza, saa 9 haipo, umeenda saa 11. Sio kama unanielewa? Na baadaye anatoa saa 11, unakuta unaomba saa 2, saa 9 hamna, saa 11 hamna, unaamka hata uelewi, hujamshukuru Mungu, hujasema Mungu asante kwa kuniamsha salama. Huyo umeenda kazini moja kwa moja. Sio kama unanielewa. Lakini wakati unafuata zile kanuni za Mungu, kuna wakati macho yako yalikuwa wazi wakati wote, uwe umelala, uwe umelala, uwe macho, macho yako ya kiroho yanakuwa macho. Na ndio maana kuna muda amelala mtu, unakuta bado kuna vitu anaviona na anaamka kuomba. Kwa nini? Kwa sababu zile kanuni zinazokufanya ukae na Mungu bado ziko active na Mungu yuko karibu na wewe. Na ndio maana Biblia inasema hamjui kwamba nyie ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu anakaa ndani yenu. Roho Mtakatifu anakaa ni mpaka kanuni za Mungu zinaenda sawa. Kama kanuni za Mungu haziko sawa sawa, Roho Mtakatifu anajitenga. Kwa macho yanakuwa yako active kwa sababu uko karibu na kanuni za nani? Za Mungu. Lakini shetani akianza kutoa kanuni moja baada ya nyingine, baadaye utakuta hata kuomba unaomba kwa wiki mara moja, au unaomba baada ya kupata matatizo. Yaani ukipata matatizo ndio unaanza kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya. Kwa ukiona hivyo ina maana hata kama hujazini umeasi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikupa manual instruction, alikupa utaratibu wa kufanya, lakini baada ya kukupa ule utaratibu wa kufanya ukaanza kupuza. Na bahati mbaya sana, kila anayechaguliwa na Mungu anapewa utaratibu wake, hapewi taratibu za watu wengine, kwa sababu kila mtu amebeba cha kwake, kila mtu ana nafasi yake mbele za Mungu, kila mtu ana upako wake, kila mtu ana neema yake. Na ndio maana uwezo wa kuomba unatofautiana, uwezo wa kumtafuta Mungu unatofautiana, uwezo wa kufanikiwa unatofautiana. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyeitwa anaitwa kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna mwingine anaomba mara mbili, lakini upako alio nao sio mchezo. Kuna mwingine anaomba mara tano, upako alio nao hauwezi ukafanana na anaomba mara mbili. Kinachotofautiana ni wito ulioitiwa, machagulio ya Mungu juu yako. Hayo ndio yanakupa kanuni za wewe uendeje. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua kwamba wewe umeitwa kwa ajili ya kitu gani na ukatembea kwenye hizo kanuni, uwe na uhakika, uwe na uhakika utatembea kwenye mambo ambayo watu wengine watashangaa, watasema haombi sana lakini tunamuona Mungu, hafanyi hivi vitu sana lakini tunamuona Mungu. Si kwa sababu unaomba, ni kwa sababu unatembea kwenye kanuni za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa anakutana na Adam na Eva wakati wa kupunga. Ni muda gani? Jioni, sio? Ilikuwa ni muda wa jioni. Lakini ukisoma kitabu cha Joshua anasema yatafakari maneno yake usiku na mchana. Ina maana Joshua amepewa mbili kutwa, sio kama unanielewa? Yaani ina maana asipoenda mbili kutwa amekiuka masharti. Ukisoma Zaburi anasema uyatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapostawi sana. Utalinganishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, majani yake hayatanyauka na utazaa kwa majira yake. Sio kama unanielewa? Daudi anapewa mbili kutwa, Joshua anapewa mbili kutwa, Adam anapewa moja. Sio kama unanielewa? Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa ukikaa kwenye sheria ya Mungu, ukikaa kwenye kanuni ya Mungu, ukikaa kwenye mpango wa Mungu, uwe na uhakika. Usifuate kanuni za watu. Kuna baadhi ya vitu vingine tumeenenda kwa kukosea kwa sababu tunajua vile wanavyoenda vile ndivyo ni sahihi. Hapana, kuna wakati mwingine Mungu amekuchagua ili uenende kwa 1, 2, 3, 4, 5. Fuata hizo sheria, fuata hiyo kanuni, fuata huo mpango, uone kama Bwana hajakuonekania. Na hayo magumu unayoyapitia, uwe na uhakika yataondolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Israeli walikuwa wakitenda dhambi wanaadhibiwa. Wakitenda dhambi wanaadhibiwa. Hata miaka sasa hivi wako watu ambao Mungu amewabebesha agano. Yaani akianguka, akitenda dhambi anacho. Na ndio maana kwenye watumishi tunatofautiana. Kuna wengine wanajiita watumishi lakini mambo mengine hawajachukulii kama ni mambo, hawayachukulii kama ni dhambi. Sio kama unanielewa. Lakini mwingine hatamani kabisa hata kukosea, akikosea bahati mbaya. Kwa nini? Kanuni alizowekewa na Mungu ziko tofauti na kanuni alizowekewa mtu mwingine. Kwa usije ukajifananisha. Hata kwenye karama tulizonazo usije ukajifananisha. Mwingine haombi na bado upako unashuka. Usijifananishe. Mwingine ili upako ushuke lazima hapa. Sio kama unanielewa ninachokisema. Kwa ili usipite kwenye magumu, unatakiwa umwambie Mungu, nataka kujua ni njia gani ulionipa nipite. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njia gani amekuandalia wewe upite? Maana ukikosea lazima atakuchapa tu urudi kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Sasa nini kifanyike ukigundua umetoka nje ya njia? Nini kifanyike ukigundua umetoka nje ya njia? Nini kifanyike ukigundua umetoka nje ya njia kabla hujaanza kuotea moto, kabla hujaanza kuumia? Kwa sababu usipogundua lazima utaotea moto tu. Nini kifanyike? Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza, unatakiwa ufanye maombi ya toba. Toba tunasema ni maombi gani? Toba tunasema ni maombi ya kugeuzwa nia zetu. Toba ni maombi ya kugeuzwa nia zetu na kubadilika kuwa mtu unayefuata sheria za Mungu. Toba ni maombi ya kugeuzwa nia zetu. Toba ni maombi ya kugeuzwa nia zetu na kubadilika kuwa mtu unayefuata sheria za Mungu, koma, na kuacha mambo ya asili yanayomzuia Mungu kukusaidia, na kuacha mambo ya asili yanayomzuia Mungu kukusaidia. Toba tumesema ni maombi ya kugeuzwa nia zetu na kubadilika kuwa mtu unayefuata sheria za Mungu na kuacha mambo ya asili yanayomzuia Mungu kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiona umetoka nje ya njia ya Mungu, cha kwanza lazima uombe maombi ya nini? Ya toba. Kwa nini tunaomba toba? Kwa sababu maombi ya toba ni ya kugeuzwa. Maombi ya toba tofauti na maombi mengine, kwa sababu maombi ya toba yenyewe yanataka uombe na ugeuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sio tu seme Baba, katika jina la Yesu ninaomba toba kwa ajili ya niliyoyafanya, alafu kesho tunakukuta tena hapo ulipokuwa unaomba toba. Sio kama unanielewa ninachokisema. Yaani toba ni maombi ambayo yanatoka kwenye kilindi cha ndani, ambayo yanataka ugeuke, uache vile vitu ulivyokuwa unavifanya vya asili. Kwa baada ya maombi useme sasa, hata kama nilishindwa kuacha, lakini kwa sababu nimeomba toba mbele za Mungu, unamwambia Mungu, ninakuhitaji unisaidie niachane na hizi tabia. Na hata ukitenda usikie maumivu ndani ya moyo wako, usikie uchungu ndani yako kwamba kwa nini nimelitenda hili. Na ndio maana Paulo anasema nipendalo kulifanya silifanyi, ila nisilolipenda ndilo nalifanya. Kwa nini Paulo alizungumza kwenye Kadamnas au alizungumza mbele za watu mpaka ikaandikwa? Kwa sababu alikuwa ameomba toba juu ya yale mambo ya asili. Alipoomba toba juu ya yale mambo ya asili, anapoona yanaendelea kumsumbua, anasema kwa nini ninachotaka nitende sitendi, na ninatenda nisichopenda? Ni kwa sababu ya hili limwili nililolibeba linanisumbua.
Toba imebeba uchungu ndani yako. Toba imebeba kujiuliza, kwa nini nipite hapa? Kwa nini nipite kwenye hii changamoto? Kwa nini nipite kwenye haya madeni? Kwa nini nitoke nje mfumo wa Mungu? Kwa nini mimi niwe ni mtu wa kupata changamoto? Kwa nini? Toba lazima ujiulize. Huwezi ukaomba toba kama hujagundua ni wapi umekosea. Kwa sababu toba inakutaka uombe na ugeuke. Unageukeje mahali ambapo unajua uko sahihi? Huwezi ukageuka kama hujagundua kosa. Unageuka baada ya kugundua kosa kwamba hapa nimekosea. Na unaposema hapa nimekosea, ndio unaanza kujuta, moyo wako unasikia simanzi, kwa sababu Roho Mtakatifu anaugua ndani yako kwamba nilistahili kukaa ndani yako, lakini shetani kwa sababu ya dhambi za asili amekaa ndani yako. Nikitaka kukaa ndani yako nakosa nafasi. Maana Roho Mtakatifu ili akae ndani ni lazima shetani aondolewe ndani, alafu nguvu ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akae ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu anapotamani kukaa kwako, anakuta ndani ya moyo wako, ndani ya hekalu la mwili wako kumejazwa vitu vingine. Anakuta kuna usuda, kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna masengenyo, kuna uzinzi, kuna nini. Kwa hata anapotamani kuachilia toba, maana hata toba inaachiliwa baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anaachilia simanzi na kujuta kwamba hapana mwanangu, hapa ulikosea, hapa ukuenda sawa sawa, hapa ilitakiwa uende hivi, hapa ilitakiwa ufanye hivi, hapa ilitakiwa upite hapa, hapa ilitakiwa utembee namna hii. Roho Mtakatifu ndo anayetusaidia, lakini asipokaa ndani yako hautaweza kujua nini cha kufanya. Ila akikaa ndani yako ndo anaanza kuleta maswali kwamba kwa nini ulipita hapa badala ya kupita hapa, kwa nini ulifanya hivi badala ya kufanya hivi. Roho Mtakatifu ndo anaanza kuachilia vitu ndani ya moyo, unaanza kusikia machozi yanabubujika kwamba kwa nini nimekosea. Jesus, Jesus, toba. Jesus, toba. Toba ikiingia ndani yako haina mtu kukuuliza. Haina mtu kukuuliza kwa nini umefanya hivi. Ukiona mtu anatafuta mashahidi, ujue ndani yake shetani amekaa na amemiliki sawa sawa. Toba haina sababu ya kusema nitafutie mtu aliyeniona wakati nazini. Toba inataka Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha. Ulipozini pale, ulipoteza moja, ulipoteza mbili, ulipoteza tatu. Toba, Roho Mtakatifu anakuwa anakusemesha kwamba pale mwanangu umeferi kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Hahitaji ushahidi. Toba ni kutubu na kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya toba ndio yanatusaidia kuturudisha kwenye njia. Toba, yani ukitubu kwa muda mrefu, Roho Mtakatifu anashuka, anaanza kukupa maelekezo kwamba ulikosea hapa, unatakiwa uende hapa. Naomba simama.